Na ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya Waislamu kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya ukame inaendelea kuwa mbaya katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi ambapo wakazi wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na maji, huku mifugo wengi wakiripotiwa kufa kutokana na ukosefu wa malisho na maji. Katika juhudi za kupunguza makali ya hali hiyo, aliyekuwa mbunge wa Wajir Kusini Mohamud Sheikh Omar ametoa msaada wa chakula kwa zaidi ya familia 30,000 zilizoathirika na ukame katika eneo la Diif. Wakati huo huo, ametaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuharakisha juhudi za kutoa msaada wa dharura kwa wakazi wa maeneo hayo, akisema hali ya ukame imeathiri pakubwa maisha ya wananchi na mifugo ambao ndio tegemeo kuu la uchumi wa eneo hilo.
Wajir South is the hardest hit part of the country, and therefore many people are actually reeling from this particular drought. The challenges that we have is the lack of water, the lack of food, and therefore pasture as well. And many of the animals are dying, and therefore we are hoping and praying that this particular juncture we will be able to get further support from the government. It is really one of the longest and the hardest droughts that we've had since 1981, and therefore 1981 to date, for over 50, more than 40 years, the droughts that has been really beating us, this is the worst and the hard hit.